Sabla, sasa mbona kama umeshavaa nguo zote? Unamaanisha nini sasa?
Wewe ulitakaje?
Nilitakaje? Wewe umekuja kwangu na lengo tufanye show show. Sasa muda wa show wewe unaacha show. Nitafanya na nani hiyo show?
Baba, masaa 3 tupo hapo tunaangaliana tu, hamna chochote kinachoendelea. Hata dalili huyo baba kunyanyuka hanyanyuki. Wewe ulitakaje?
Ni vile tu wewe hutaki kuvumilia. Hivi ni vitu vya kawaida kwa binadamu. Sometimes vinatokea hasa kwa sisi wanaume. Sasa wewe unavyoniambia eti unataka kuondoka.
Anaonekana alikesha ndio maana analala sana. Yaani hata usizuge. Wewe baba hapo shughuli hakuna. Yaani kalala kabisa, hata mpango hana. Hakuna lolote hapo linaloendelea. Yaani kiufupi wewe ni Hamisi. Hakuna lolote, usizuge. Yaani masaa 3, mwanamume masaa 3. Ha? Kazi tunaangaliana tu. Hakuna chochote kinachoendelea. Baba kalala tu, yaani hata mpango hana. Ah. Hapana. Kwa hili.
Sabla. Sabla. Kaenda.
Mapea tofauti na nilivyozaliwa.
Kaondoka alafu inanyanyuka. We Sabla! Njoo!
Inanifanya napagawa kwa sababu heshima inashuka na naishiwa pawa. Nacheka mbele watu ila sina furaha. Najoma sina kiatu peku peku bila ndara. Jogoo sasa wiki machoni aibu mtaani. Wamenitunga na jina sasa hivi naitwa Miss Amis.
Vipi? Mbona kama unajichekesha chekesha vile?
Nani? Hamisi? Eti Hamisi. Nani wewe? Nani wewe sare pangu pakavu? Usikupigwa huko jamani. Nani wewe sare? Sare pangu pakavu Hamisi.
Ehe, bora nilivyokukuta. Nataka nikubande wewe na shoga yako. Sawa? Huyo shoga yako kidogo mambo. Mimi ujue nimetumwa na shoga yangu Diego huko nilipotoka huko. Sawa? Shoga yangu Diego. Shoga yangu Diego kaniambiaje? Kidogo mambo anamdai. Ushaona? Na mimi nikabidi nikufuatie shoga yake kidogo dogo mambo. Bwana, kidogo dogo mambo anadaiwa. Ushaona? Kwa hiyo hapo imekuwa shoga yangu kaniambia mimi. Afu na mimi shoga yake nimwambia shoga yake dogo mambo, na kidogo mambo ataambiwa na shoga yake ambayo ni wewe. Sio umeelewa hapo brother? Paka brother. Sister, sikiliza. Ni mwenyewe mtata na itikadi naziweza.
Ndugu yangu usikasirike. Unajua wewe babako wewe na babangu mimi wote mababa. Kwao ni ndugu. Umeona? Sasa inafika stage ndugu yangu mimi baadhi ya maneno nilosikia pale leo kwako leo nikasema huyu ndugu yangu kuna shida. Umeona? Haiwezekani haya maneno mimi niyasikie kwenye kupita pita kwangu hapo. Usisahau. Nikasikia maneno bwana. Ndugu yangu wewe upandishi mlima. Kwani pale kwako kuna mlima? Unashindwa kupandisha mimi nikusaidie wewe? Au pale walikuwa wanamaanisha nini?
Ushaelewa? Yule Diego namjua yule mtata mtata mimi aniwezi kivyovyote vile. Ushaelewa? Kwa ndio kwa shoga yangu ndo hivyo nimepoa nimekuwa ila mwambie kidogo mambo vipi? Amlipe. Ushaelewa? Sitaki matatizo. Hizo nguvu zangu nikatafutia ugali. Maana unaona ile baba lile. Chini na vandala. Unaona kama sera kama uni na chini na vandala. Unaliangalia umuone na vandala hakuna. Wewe unavaga midundo angalia kina Nagwa. Umeelewa? Uangalia kina Nkupugu. Umeona? Wote wauni. Muangalie Benga. Umeona? Wote ile itikeli wanavaa mabuti lakini wanavaa ndala muuni huyo. Sawa kipenzi wote wanavaa kipenzi naelewa wauni. Ila yeye ana rasta wote ana rasta, yeye ana rasta. Ila mimi kichonichangaza zile ndala zake zisijui zaenda chooni.
Anyway, wazungu hao. Do you know me what I'm saying? Mzungu huyo. Kingine wewe ndugu yangu wewe, kifupi hamna kitu.
Yaani wewe nini wale pangu pakavu tia mchuzi jogoo la shamba hilo. Shamba hilo. Ah, wewe ndugu yangu wewe bwana wewe hata uende kwa daktari vipi uponi? Umesikia bwana Hamisi? Yaani wewe wale pale wanaosema wale nini ile nyimbo fulani sijui ile nini ile. Ah, nyimbo yenyewe ishanitoka. Hiyo hiyo. Wewe ndugu yangu hamna kitu. Hautoboi. Yaani hautotoboa maishani mwako. Jiandae tu yani wewe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Basi kwisha habari yako. Nani Hamisi?
Sijui imekuwa nashindwa elewa,
Nani sali nani sale pangu pakavu?
mbona ni mapea tofauti na nilivyozaliwa.
Kwa hiyo ungeanza na salamu ungepungukiwa nini?
Sikiliza sasa nikwambie kitu. DIU mpaka Diego ta. Huyo kidogo mambo huyo akitoa hiyo hela hiyo hela anaodaiwa akikupa wewe, akimpa mwenyewe, maana mimi sitaki matatizo ndio wewe. Maana kidogo mambo kupata nipa mimi kampe Diego. Afu mimi kwa Diego nishalichamba na kwangu msikiliza. Anachoweza kufanya hiyo hela kidogo mambo akikupa wewe. Yaani mpaka akikupa ukishampa hiyo salamu utamwambia akusalimie badala yangu. Au unasemaje? Eh?
Sawa, nenda nitamwambia.
Ah, nenda mmefanana marafiki. Yule chembamba, wewe chembamba, wote vyeupe pita peli tu. Wasikia, kwani umeolewa? Eh? Anasema mkumbushe wa madeni, ndio kitu muhimu. Sasa mengine utaongea.
Halo. Vipi shoga yangu? Poa, hivi kidogo mambo. Kumbe unadaiwa na Diego. Sasa sikiliza nikwambie. Njoo pale nyumbani. Ili mradi nikwambie jinsi gani ya kupata hela ili umlipe hela yake. Maana yake huyo mtu alotumwa kachichamaa hataki. Poa shoga yangu, hata baadaye baadaye au kesho, ila usikose kuja. Haya poa, nakusubiri basi.
Sijui imekwaye nashindwa elewa, mbona ni mapea tofauti na nilivyozaliwa. Inanifanya napagawa kwa sababu heshima inashuka na naishiwa pawa.
Unajua nini Salehe pangu pakavu? Hivi vitu havihitaji hasira. Yaani hivi vitu ukienda kwa tekniki unatoboa. Kama sio hapo wadebeni. Unajua hivi vitu kwanza vinakuwa vinazungumzika. Alafu unajua mimi na wewe ni ndugu, babako wewe na babangu mimi wote mababa. Kwa ni ndugu, wewe ndo hapo. Ila nini ndugu yangu? Wewe haiwezekani unikimbie kule. Tulikuwa ni tunaongea vizuri na shangaa mwisho wa siku umebadilika. Eti yo. Yaani ukuongea kabisa ni. Kwa nini? Pangu pakavu inabidi wewe unisikilize vizuri. Hii hali uliokuwa nayo wewe kwamba wewe hamna kitu. Inabidi uende kwa daktari. Uende kwa daktari. Mimi mwenyewe daktari wa nini? Wa nini? Wa miti shamba.
Vipi Kolo?
Safi brother.
Chengo wangu vipi, unaendaje?
Nikutana na rafiki yake. Ila wewe mzigo wako naambia hata utapewa brother.
Kiagizwa kitu inabidi ukifikisha kwa mlengwa, alafu rudi kwa nani? Kwa muhusika. Sio unavyoagiza agizwa kwa mtu alafu ile mtu mwingine unamwagiza mwingine. Hicho kidogo sikipendi hicho.
Umeona? Kuna mti ninao ukiula ule kidogo mambo yanakuwa hamna kitu, hamna kitu. Kwa hiyo ndugu yangu wewe nisikilize vizuri, usio unanuna bwana, hivi vitu havihitaji hasira bwana. Ah. Ndugu yangu. Basi jaribu kunijibu. Mimi sio kama nakukejeli, wewe hamna kitu.
Brother, wewe lako utapata, mimi nimemwambia. Haina shida kuhusu hilo.
Kwa hiyo kwa makini, unavyoagizwa kitu lazima ile tekeleze. Baridi mwanangu, chekecha. Chekecha.
Brother, hujapenda.
Oa chekecha babu.
Yaani hapo hivi una mtoto eh? Ah. Kumbe haifanyi kazi. Generator haifanyi kazi. Bana, generator lako sijui unalipeleka wapi? Sijui utalipeleka wapi? Hebu fanya juu chini ndugu yangu nikupeleke hata kwa daktari. Mimi mwenyewe daktari naitwa Dr. Chimbinga. Nikupe tu miti shamba fresh tu. Sasa ndugu yangu, wewe generator yako unaenda kuliweka wapi umeme? Wanasema ni kiwanda, wewe kiwanda gani? Takuwa mna kitu hapa. Unawezekana hata kwenye kuongea una kitu. Ngoja ninyamaze hapa. Sijui hapa ukanipiga hapa ndugu yangu. Haya ndugu yangu, nilikuwa tunakusalimia. Ila wewe sale pangu pakavu. Sale pangu.
Ndugu yangu Saleh, hilo tatizo lishawahi kutokea before?
Kiufupi haikuwahi kunitokea kabla, lakini imekuwa kama ni ugeni sasa umeingia kwangu, ndio maana inanifanya niwe na wasiwasi sana.
Kitu ambacho cha kukushauri, hilo ni tatizo la kawaida endapo kwa sisi vijana labda unajikuta na mawazo mengi ambayo yanaweza kusababisha tatizo hilo kukukuta.
Lakini dokta, jambo la kawaida mara mbili mfululizo, sehemu mbili tofauti.
Na dawa ambazo nitakupa, ila kwa hapa nyumbani sina. Unajua kwamba leo sijaingia kazini. Nitakutumia kwa njia ya message, nitakutumia jina lake ili uende pharmacy ukazichukue. Ila cha kukushauri, usitumie hizo dawa wakati hauna uhakika wa kwenda kufanya vitendo na mwanamke. Yaani wewe una uhakika kabisa kuna mwanamke fulani anakuja uende kufanya. Kama hauna uhakika usizitumie. Na chingine, hizi dawa sio nzuri sana kwa sisi vijana, sababu hizi dawa ni zipo kwa watu maalum ambao kama wale wazee wenye visukari nini, lakini kwa vijana sisi haturuhusiwi kabisa kutumia hizi dawa. Kwa sababu wewe ni ndugu yangu, nitakusaidia ili uende ukailinde heshima yako.
Yaani hiko ndo kitu cha muhimu. Yaani sikufichi. Kiufupi mwenzako mimi nimezalilika. Naona mpaka aibu kupita mtaani. Wewe niandikie tu hiyo dawa, ikiwezekana mimi nikalinde heshima yangu kwa siku mbili hizi.
Sawa.
Na usisahau sasa.
Leo sikutoi bwana. Unajua nipo mapumziko hapa na cheki cheki movie. Nina off leo. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Nitakutumia usijali.
Ah, sawa ndugu yangu.
Sawa.
Ehe, shoga yangu, haya niambie sasa.
Cha kukwambia shoga yangu, hapa kuna mpya. Saleh akikutongoza usikatae, mkubalie. Maana pale jogoo hapandi mtungi.
Hey, mbona nifurahisha mie?
Ila sasa bila kusahau pesa mbele.
Usitaki kuniambia.
Ndio hivyo. Ndio nishakwambia sasa, kazi kwako.
Unachokiongea kinatoka kweli akilini mwako au ninachokisikia sicho?
Ni Kongo peli iweje? Yaani pale uhakika, ila sasa usiache.
Sasa wewe unaongelea kuhusu Sasampa. Sasampa limefika kwa mwenyewe kidogo mambo hapa. Hivi bila hela nafikiri unaishije hapa mjini? Sasampa mbele, mambo mengine yanafuata baadaye.
Yeah. Hapo ndo ninapokubali. Yaani yule kiufupi Hamisi.
Sasa sikia shoga yangu, au niponzi kweli wewe?
Sikuponzi shoga yangu, hapo uhakika. Hamna kitu pale.
He, yaani wewe sio mimi naenda kuuponza.
Hamna bwana.
Kama ni hivyo sawa, hamna shida.
Haya,
nitaenda.
Sijui imekwaye nashindwa elewa, mbona ni mapea tofauti na nilivyozaliwa.
Karibu. Oh, kidogo mambo. Karibu sana.
Asante, nimeshakuja.
Sogea huku.
Tulia kwanza. Kabla ya yote naomba pesa yangu.
Oh, wewe unahisi mimi nakutapeli?
Kabla ya yote nipe changu kwanza. Afu mambo mengine atafuata. Tizame kwanza. Hivi wewe Sale, toka nimefika hapa kazi kunilambalamba tu kama mbwa akapata fupa. Yaani una show.
Sasa hayo si maandalizi.
Hivi maandalizi. Maandalizi gani masaa matatu?
Yaani kikawaida sisi watu wa pwani tunavyokutana na mwanamke lazima tumfanyie maandalizi. Nisipokufanyia maandalizi ni sawa kama nimekubaka tu.
Yaani nilichogundua wewe hauna show. Yaani wewe jogoo hapandi mtungi. Mara kinalala, mara kinasimama. Mara kinalala, mara kinasimama. Haya mimi nielewe vipi sasa? Wewe jogoo hapandi mtungi. Wewe ni Hamisi. Na nakwambiaje, naondoka. Baki mwenyewe na 5,000 yako sikupe. Kupishe. Usirudie tena.
Kidogo mambo. Kidogo mambo 5,000 hiyo ujue.
Sijui imekwaye nashindwa elewa, mbona ni mapea tofauti na nilivyozaliwa. Inanifanya napagawa kwa sababu heshima inashuka na naishiwa pawa. Nacheka mbele watu ila sina furaha, najoma sina kiatu peku peku bila ndara. Jogoo sasa wiki machoni aibu mtaani, wamenitunga na jina sasa hivi naitwa Miss Amis. Amis, Amis, Amis.